Jua. Kutofanya nini? Jua. Ndiyo kichwa cha somo cha jioni ya leo, kutojua, kutojua. Tunarudi sasa pale kwenye kitabu chetu cha Luka sura ya 24, kutojua. Kutojua ndio kuliko sumbua. Yaani kama kuna kitu kilichosumbua watu na kuwatesa, hata wale jamaa wakaanza safari kwenda sehemu inayoitwa Maji Moto. Tulisema neno Emau tafsiri yake ni nini? Maji moto. Wakaanza safari kwenda Maji Moto kwa sababu tu kumbe walikuwa hawajui, maskini walikuwa hawajui. Na Yesu alipokuja akaandamana nao, akaandamana nao. Lile fungu la 17, yule Kleopa ambaye tuliambiwa pia na commentary kwamba jina lake la pili ni Alfayo. Kumbe huyu Kleopa ndiyo Alfayo, na Alfayo huyu ndiyo baba yake Yakobo wa Alfayo, ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwenye msafara wa Yesu kwa wanafunzi wake wale 12, Mayakobo walikuwemo wawili. Alikuwepo Yakobo wa Zebedayo na Yakobo wa Alfayo. Jamani, haleluya. Walikuwepo wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yakobo wa Alfayo. Yakobo huyu wa Alfayo, baba yake mzee Alfayo ndiye aliyeitwa mzee Kleopa, ndiye aliyevunjika moyo sana. Wakaanza safari Jumapili hiyo kwenda Emau, maji moto. Kama ni kuyanywa sijui, kama ni kuyaoga sijui, kama ni kupiga ramli sijui, lakini nadhani ilikuwa ni kwenda kuangalia mambo. Mambo yakiharibika hata hapa sasa hivi karakataka mpanga likaanguka la kuanguka. Sio wote watakaosema Yesu na watakaosali. Hapa tutagawanyika kimawazo. Mawazo yanaweza yakagawanyika ghafla hapa. Mwingine anasema hamna kabisa, huu ni mkono wa nani? Huu ni mkono wa nani? Wala hawasemagi mguu wa mtu, wanasema hapa kuna mkono, hapa kuna mkono wa mtu. Haiwezekani mtu ametoka yuko hai nyumbani, haiwezekani mtu ametoka kule yuko vizuri, haiwezi akafika hapa mambo yakaharibika. Lakini nataka nikwambie mambo ambayo huwa yanaweza yakatufanya tukaenda mbali na imani, tukaenda ni kutojua. Yaani kama kuna kitu ambacho jamani, mimi sasa hivi ninasema Mungu nisaidie, maisha ya kutojua ni mabaya sana, baya sana. Wakati mwingine mimi wanapenda kutoa visa vya maisha yangu mimi mwenyewe. Jamani, haleluya. Kama kuna kitu kilichowahi kunigharimu kwenye maisha haya ni kuishi bila kujua. Nilipoitwa kuingia katika kazi hii ya uchungaji, nikafurahi kama walivyofurahi wengine. Japo mimi sikufurahi sana asilimia zote, maana kiukweli, hebu sema kiukweli. Kiukweli niliitwa kuingia katika kazi za kichungaji nikitokea katika kazi ya mashirika binafsi, na hilo shirika nilikuwa nimepandishwa cheo, ndugu yangu, cheo. Na cheo mimi nilipandishwa sio kwa sababu nilisoma sana, nilipandishwa cheo kwa ajili ya umahiri wa kazi. Wale wahasibu mlioko hapa, mimi ni mtaalamu wa uhasibu, lakini sio mtaaluma. Narudia ili usije ukaninukuu vibaya. Mimi ni mtaalamu wa uhasibu, lakini sio mtaaluma, kwa sababu sina cheti chochote. Ila niliwahi kuketishwa tu na wahasibu, nikakalishwa, nikaambia tunafunga hivi hesabu, balance na balansishwa hivi, alafu naweka hivi, matumizi unakokotoa hapa, ukishusha hapa, hiki ni kitabu unakuja kufungia hapa. Tena mimi nilifundishwa enzi za bado kompyuta, yani enzi za bado nini, unakuwa na reja kama ngapi? 4 za kufungia mahesabu. Na nikafundishwa, na kwa sababu kweli ka hesabu, niliwaambia hesabu ambazo nilikuwa sizipendi ni zile za majengo, kama ile eti unaambia kipenyo mara kipenyo mara upana mara kwenda juu mara hivi, halafu pai pai, halafu nawekewa hivi, halafu kasaba chini, halafu cha cha cha. Hizo hesabu nilizichukia kwa sababu niliona kwamba sasa hivi vitu vitanisaidiaje. Lakini ukinileta kwenye hesabu za kutoa, kujumulisha, kugawa, mama mama mama, na kuzidisha, nilikuwa na uwezo wa kuimba tebo wapi? Kichwani. Tebo naweza nikaimba kichwani ile ya kuzidisha. Lakini sasa ndugu yangu, nilipoanza kukutana na madude, Tu doti doti mara kambili kana x juu huku kana y kana hiki juu kana mkia mkia huku, unaambiwa ukatafute. Sasa unakatafutia wapi? Pakukatafutia ndipo unaangalia unakosa. Sasa naambia si mungeniambia tu kwamba hii ni mbili mara ngapi, hilo ningewaambia. Kiukweli nilianza kazi hizo za kihasibu mwaka 95. Nilifanya kazi ya uhasibu. Washirika fulani wananunua pamba, nikawafanyia uhasibu wakakubali. Na mtu alikuwa na uwezo wa kushika calculator. Doctor, unaweza ukashika calculator kama ni hesabu za kuzidisha, kujumlisha na kuzidisha, shika calculator. Alafu nashika kalamu, naweka karatasi hapa. Yaani kabla hujamaliza nimeshatoa jibu. Nilikuwa na uwezo huo, lakini usichore maumbo. Kisha chora maumbo tunapishania hapo hapo. Mbea ende, ondoka na maumbo yako, mimi niletee za kuzidisha, kujumulisha, kutoa na kugawa. Zingine nilikuwa naziangalia tu, nikiangalia hivi naweka jibu. Nikiangalia kama ni ya kuzidisha, nikiangalia hivi. Yaani nimeshafuta zero huku, nimeshaziweka juu, nimeshaziweka hivi, nimeshapata jibu, naweka hapa jibu. Na ukienda kuhakiki unakuta ni hiyo hiyo. Sasa bwana, nikapandishwa kacheo ndugu yangu. Panda kacheo kabisa. Kwa hiyo nikawa naenda nahubiri injili. Kazi yangu ilikuwa ni kuhubiri injili. Toka mwaka 94 ndipo nilipoanza kupanda juu ya mimbari kuhubiri injili. Nikawa naenda nahubiri injili, nafanya uhasibu wangu huo. Hubiri injili, fanya uhasibu. Mpaka wakawa wananiogopa hata wale waliosomea. Kama nani ameingia? Ameingia Paulo. No. Sasa yule jamaa yuko vizuri. Hamna cha vizuri, sina cheti chochote. Yaani ni kupelekesha tu hivyo hivyo. Pale waliponiachia wale walionielekeza, na mimi huwa ninaishi hapo hapo. Na ninamshukuru Mungu niliacha uhasibu, kompyuta zikaja. Labda zingenikoroga sana hizi kompyuta. Paka hata juzi nilikuwa na mhasibu wangu pale, anamwona ukimwambia hivi anagonga gonga, anasema Excel. Excel anaweza akaiambia hii na hii, Excel inatoa jibu. Excel hii, Excel hii hapa ziko ngapi? Excel inatoa jibu. Nikamwambia sasa nyie, kumbe tu ni kuiambia kwamba Excel jumlisha zote, inajumlisha. Excel. Nikasema jamani, nikawaambia tu kwamba kwa kuwa sina muda, niacheni sasa hivi niko na Biblia. Jamani, haleluya. Kama ndio Excel tu kunaiambia na kuiambia ni kugonga tu hapa. Halafu hii mimi ningelinga nayo mpaka mungeshangaa sana. Niliitwa kwenda kwenye uchungaji nikiwa nimepewa kusimamia wilaya tatu. Nilikuwa nasimamia wilaya ya Kibondo, Ngara na Karagwe kwenye hilo shirika KRS. Mimi niweke sahihi ndipo wengine wachukue mshahara. Lakini uliza alisoma wapi huyo jamaa? Hamna. Lakini nipe kazi uone. Mpaka nilikuwa nafanya auditing, nafanya ukaguzi wa mahesabu na watu wanatetemeka. Nikiingia Ngara watu wanatetemeka, mkaguzi ameingia. Ndugu yangu usimuulize cheti. Sasa bwana, kumbe wananiteta huku conference. Baadaye nikapigiwa simu kutoka South Nyanza, bwana tunakutaka. Nakutaka sasa. Tukupe mtaa au tukufanye uwe APDD. Maana muda mrefu miaka yangu 12 ya ulei nimefanyia South Nyanza. Tunataka tukufanye uwe APDD. Si uliwahi kuwa mwinjilisti wa vitabu? Nikamwambia ndio. Tukupe uwe APDD. Hawajakasa. Kwa hiyo mnasubiri nini? Wakaniambia tunasubiri kikao. West nao wakapiga. Jiandae. Tunataka kukupa mtaa. Akasema, Nikasubiri. Mimi nikamwambia mke wangu sasa tufanye maombi hapa. Hapa inatakiwa kumtegemea Mungu hapa. Maana sasa kule ni South Nyanza kuzuri, Mwanza nini, naweza ukapewa humo Kirumba Kirumba wapi? Sasa huku nako ndugu yangu ndio Kigoma yenyewe hiyo. Kigoma iliyogoma mambo yote, Kasulu nini, Nguruka. Unaweza ukawekwa kwenye kona ambayo ndugu yangu. Nikamwambia sasa tufanye maombi au tuchague tu pa kwenda. Maana hao kwa wamesema wanataka kutuita na hawa nao wanataka kutuita. Twende wapi? Yeye naye akajifanya wa kiroho. Kumbe ndio hasara ambayo akaniambia bwana tuombe. Tuombe. Wakati mwingine kina mama washaurini waume zenu mambo mazuri. Akanishauri vizuri, akaniambia bwana hapa sio pa kutegemea akili. Tufanye nini? Tuombe. Tukafanya maombi, maombi kabisa. Na kweli alikuwa naamini mke wangu kwamba tukiamua kufanyia ombi jambo fulani, alikuwa naelewa hilo kwamba Huwa tukiamua kufanyia ombi jambo fulani, Mungu alikuwa anajibu. Maana hata wakati wa kuzaa na penyewe palituchanganya. Zaa mtoto wa kwanza wa kike, zaa mtoto wa pili wa kike. Nikamwambia alo, sasa mama, yaani kuna mambo mengine huku Afrika, mwambia ina maana wewe humo ni wa kike tu wamo humo au yaani unaweza ukamuuliza kwamba wewe humo waliomo humo ni wa kike tu ndugu yangu, hakuna hata wa kiume hata mmoja. Sasa haya maisha tutakuja tuyaishije ndugu yangu kama tutazaa wa kike wote da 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 da, alafu baadaye wakaolewa wote mbamba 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 mbamba, si tunabaki sasa, yani hatuna hata mwelekeo. Eh bana, tunatakiwa kanaume kamoja. Sasa mke wangu naye akaniambia sasa unataka tufanyeje sasa? Nikamwambia tuombe. Sawa, sawa, tuombe, tuombe. Tukakubaliana kwamba sasa hivi tumkabidhi Mungu. Tukijidai kujinyamazisha na kaa tatu katakuja kaa kike. Na ndio labda ikawa mwisho. Nani ajuae? Tuombe. Tuliomba, alipochukua ujauzito katoka cha naume. Jamani, haleluya. Kidume fulani sasa hivi kiko huko Dar es Salaam kinasoma mambo ya engineering. Naambia haya, fanya uengineering, si tulitaka mwanaume, wewe fanya uengineer, lakini tulitaka mwanaume. Jamani, haleluya. Tukaomba na mke wangu mwelekeo. Tulipoomba tukamwekea sharti Mungu kwamba wale watakaotangulia Mungu, wale watakao kuwa wa kwanza kutuita, tutajua ni wewe ndiye umetuita. Mama, mama, mama. Ziliisha hata wiki mbili, simu ngerere. Wewe ndio Paulo Jirondela Shigela? Nikasema naam. Unaongea na mchungaji kutoka mtaa wa Ngara, ofisi ya Western Tanzania Field. Wanakutafuta sana kwenye mtandao, wamekukosa. Kesho unatakiwa kwenda kuripoti eneo fulani wilaya Chato. Kuna kona moja inaitwa Bwanga, utakuta wakurugenzi wawili, unaenda kutangazwa rasmi kwa mchungaji wa mtaa. Oh. Kataa kumuuliza swali kwamba wao hawezi wakafanya mwezi ujao ili wale wa huku wa nani. Nikarudi mnyonge sana siku hiyo kwa mke wangu, nikamwambia sasa mama, simu imeshapigwa ndugu yangu. Ehe, imepigwa inasemaje? Tayari huku Kigoma kikao kimeshakaa, ndiko tumevotiwa, ndio wamekuwa wa kwanza, ndiko sasa eti tukaanzie huko uchungaji, unalionaje hilo? Na yeye akaguna kidogo akasema, basi mwenye kufanya kazi si ni wewe ndugu yangu. Wewe sasa ndiye utakaye, wewe ndiye utakaye liangalia hili. Lakini tena kwenye kashirika sasa ndipo nimepandishwa hicho cheo na kwambia nina miezi tu michache ninazungukia, yani ni msaidizi kwa mkurugenzi mkuu wa hiyo shirika, nazungukia wilaya ngapi? 3. Hilo nalo ni jaribu jingine. Na sasa naenda kuwa mchungaji, usema unaenda kuanza kwa mkataba. Mkataba utakuwa chini ya Global Mission. Utafanya mkataba huo ukipimwa na kuangaliwa wito wako. So, nikauliza kwamba katika swala hili la poshoposho hili, hizi poshoposho vipi zenyewe? Kaniambia nikaambiwa tu kwamba utawasiliana na ofisi ya treasurer. Kwa kuwa limezungumzwa kwa Kiingereza, ofisi ya treasurer. Kasema nadhani mambo ni mazuri kwa sababu treasurer hawezi kuwa na vitu vya kawaida kawaida. Ndugu yangu, kuja kuwasiliana na treasurer, ninaambiwa mshahara wako ni shilingi 70,000, halafu utapewa na travel allowance. Nikasema hizo za Kiingereza zitakuwa nzuri zaidi hizo. Nilipouliza travel allowance ni 20,000. Nilipojumlisha zote kabisa ni 90,000. Wakati kwenye shirika nilikuwa nalipwa 350,000 wakati huo. Bado marupurupu ya safari, niende Mwanza, niende wapi, niende huku, niende huku, bado marupurupu ya safari hizo 350,000. Ndio nikamwambia mke, sasa huku kuna 90,000, kuna 70,000 na travel ya 20,000. Huku kuna 350,000 na marupurupu. Marupurupu ndugu yangu, wakati mwingine anaweza akawa makubwa kuliko posho. Ukipata masafari mengi, marupurupu yanakuwa ni makubwa.
Huku kuna 70,000 na 20,000, ila kuna Mungu. Mke wangu akajaribiwa sana, akasema kwani ukiwapigia simu ukawaambia wakusubirie miezi angalau 6 tujenge. Si unajua tena tulikuwa tumeshaanza kukusanya kahela kwa ajili ya kujenga. Kwa hela hii tutakusanya kweli hii. Nilipomwona mwenzangu amelegeza imani, mimi nikakaza. Sikiliza, hata hiki tulicho nacho ni Mungu alitupa. Yote haya ni Mungu ndiye alitoa. Na kwa sababu ni yeye aliyetuita hapa na amechagua tuwe hapa, anajua huku ndiko kutakuwa na amani. Hata tusipopata hela nyingi, amani inatosha, tutakwenda huku. Na akiona tena na mimi nimekaza, na yeye anaitika tena amina. Kajua tayari huyu. Nikaenda kuanza kazi bwana hapo Buseresere, hapo jirani na Katoro, kwa sasa ni mkoa wa Geita, wilaya ya Chato. Huku upande wa Katoro alikuwa anachunga mtu wa South Nyanza Conference, huku upande wa Buseresere tunapakania mjini, anachunga mtu wa Western Tanzania Field, makao makuu Kigoma. Mwenzangu makao makuu Mwanza shilingi 6,000 nauli, mimi Kigoma 30,000 nauli. Nakwambia nikaanza kuchunga. Na sasa ngojeni niwaambie wachungaji wenzangu leo mlioko hapa, nilifanya kwa hasira, sijui zikatoka wapi hasira hizo. Nilipohama nikakabidhiwa kazi, halafu nikaambiwa unajaribiwa kwa muda wa miezi 6, aidha kamtaka taendelea ama kanafutwa, na wewe unafutiwa huko huko. Nimeacha 350,000 kwa 70,000. I say, nikafunga kwanza kumlilia Mungu. Funga, nikaomba Mungu. Nikamwambia sasa sikiliza Mungu, sintakuelewa kwa kweli. Ikiwa unanitoa kwenye hali hii njema uniweke hapa, halafu nifanye jambo nikuombe unyamaze, sitakuelewa. Sitakuelewa. Uchungaji wangu ulikuwa wa tofauti sana. Unajua mpaka jamii inayozunguka walikuwa wananiogopa. Yaani mpaka jamii inayozunguka inaogopa. Maana nikimwambia Mungu, watu wote wanasema kwamba sasa tuacheni hili. Huyu ni yule mchungaji wa Sabato yeye. Achaneni naye. Achaneni na hili jambo. Ndipo wakati niuona uweza wa mkono wa Mungu, ikaibuka ile, mnakumbuka kiliibuka kitu fulani kinaitwa Nyagorism. Jamaa mmoja akaasi anaitwa Nyagori. Waumini wake wakasambaa ghafla Tanzania nzima. Wahuni wote wabovu wabovu wajinga wa maeneo yetu wote wakajiunga na hiyo dini. Wakageuka kulishambulia kanisa na kulizunguka, vuruga kanisa. Kanisa limeibiwa, kanisa limevamiwa, kanisa limeuzwa, kanisa yani kukao na majina mengi ya kulifanya ili kanisa lionekane. Kwanza moja limeuzwa, mbili kanisa limevamiwa, na kuna kitabu kamechora tumbwa mwitu tunaingilia madirishani, halafu kondoo zinachoropoka za Bwana. Hilo ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Yule mtu mara ya kwanza nilikutana naye nikawa nahubiri kama hivi, anakusanya watu kule nyuma, anakuwa hamna kitu, Babeli, kanisa limeoza. Siku ya kwanza nikamwambia, sikiliza, ikiwa ulizoea kufanya hivyo, ninakuonya kwa mara ya mwisho, tafuta mkutano wako utengeneze kule, usije hapa. Anambia, kwa nini bwana, unajua bwana watu wenyewe walikuwa wananiuza maswali. Mimi ndio kwa nini niko najibu? Nikamwambia sasa sikiliza, ndipo utajua nilikuja kufanya nini hapa. Alipotoka wakamwambia wale wateja wake kwamba lakini huyu jamaa kama unaona huwezi kuja acha. Akaacha. Kwenye makambi tena wageni wangu wamekuja wanahubiri, kijamaa kikaja tena. Na washiriki nao sijui na nyinyi mna shida gani. Wakiona kimekaa kule kiasi, wengi wakasogeza viti. Akipiga ujumbe yule mhubiri wangu, ndugu yangu mgeni wa makambi ameletwa na conference, wanauliza hilo vipi? Kijamaa nacho kinasema kwamba hamna kitu, kwanza huyu anakulaga nyama.
Wanaokula nyama wote hata mbinguni hawaendi. Anahubiri. Tulipomaliza ibada tena nikamfuata nikamwambia, umekuja na huku tena? Umekuja kwenye makambi au umekuja kupinga? Nilikuja kwenye makambi. Mbona ulikuwa unakusanya watu kule nyuma? Ah, kwa nini sasa? Ulikuwa unakusanya watu si ni wa Mungu bana. Watu ni wa Mungu. Nikamwambia umesema vizuri, watu ni wa Mungu na uwanja huu ni wa Mungu, na wewe tengeneza wa kwako mahali pengine ukafanyie huko na Mungu wako. Kwanza Mungu wako na Mungu wangu hawawezi kukutana. Ukija kesho mimi nitamuita wa kwangu na nitakwambia na wewe uite Mungu wako. Njoo kesho, kila mtu amuite Mungu anayemwabudu. Njoo kesho. Kesho yake si akaja amevimba. Acha nisonte juu nisisonte mtu. Jamani, haleluya. Nilimaliza ibada na kwambia nimejaa, yaani kifua kimevura. Na alipojua hiyo akamwambia, aisee, maliza ibada utoweke mahali hapa. Jamaa kabla hajatoka huko mbele huko. Nilipotoka hapo nikambabatiza mahali ana basikeli yake, nikamwambia sikiliza wewe, nilikuambia jana kwamba kama utakuja leo na mtindo wako huu, nataka tusimame umuite Mungu wako na mimi nimuite Mungu ninayemwabudu aliyenileta hapa. Huwezi ukaichafua kazi yake. Jamaa anapanda basikeli, anambia we nini bana na wewe usi unatisha watu, kutisha tisha tu watu. Jamaa akapanda basikeli yake akaenda. Hakufika nyumbani kwake. Hakufika nyumbani kwake. Kona ya kuingia nyumbani kwake basikeli ikawa kama imeteleza. Akaanguka mpaka leo. Watu wakasema sasa hii nayo ni nini? Hii nayo ni nini? Alizikwa yule mtu wa Mungu, alikufa. Tafadhali sana, mimi nilikuwa nasemea tu hilo, lakini nataka kusema kutojua, kutokufanya nini? Yote hayo acha yawe 9. La 10 ni hili hapa sasa. Kati ya makanisa 6 niliyokabidhiwa, kanisa moja nilikabidhiwa kwa maelekezo. Lilikuwa na washiriki 14. Nikaambiwa hili kanisa limetushinda, tulishafanya kila kitu, kalishasambaa, kameisha, kana washiriki 14, zaka na sadaka 7,000. Sasa sikiliza, tumekusimika hapa uwe mchungaji na huu ndio mtaa. Ukiona kanashindikana, andika barua tufute ili kanisa liwe kundi. Nikamuuliza yule mtu wa Mungu mkurugenzi kwamba kwa nini mlichelewa hivyo? Kwa nini msingefanya wakati sijaja hapa? Yaani mimi nije kwa mchungaji ndio mfute kanisa mikononi mwangu ili historia mbaya iandikwe. Unajua kuna mafungu kwenye Biblia humu, kuna watu watafufuka, watakuja kufufuka, watakuta Biblia ilikuwa inawalaumu humu. Hujasoma kitabu cha Danieli 1? Ikawa katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu, Yerusalemu ikavamiwa na nyumba ya Bwana na vyombo vitakatifu vikachukuliwa. Mwaka wa 3 wa kutawala kwa Yehoyakimu, Mungu akawatia Waisraeli mikononi mwa Wababeli. Aliyekosa, aliyetenda dhambi, aliyekuwa anaabudu sanamu, aliyekuwa mpagani alikuwa ni Yehoyakimu. Mimi nikamwambia siwezi kukubaliana na jambo hilo. Mungelifuta labda zamani huko. Nikasema hapa napo nimepewa msalaba tena. Sasa nikaenda kwenye kale ka kanisa kwanza kukatembelea. Ukiambiwa kwamba una watoto hawa lakini mmoja ni mgonjwa, anza na yule mbovu. Kaanza na kale kabovu. Kenda nikamwambia mzee wa kanisa, nyumba kwa nyumba. Na nyumba kwa nyumba sasa ni familia 4 tu. Hao watu 14 wanatoka familia ngapi? 4. Kwanza kutembelea tu siku moja mnamaliza. Nikamwambia hiki kinachoendelea kuna walioasi wapo. Nikamwambia niorozeshe. Tukawatembelea walioasi wote, tembelea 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 tembea, tukapata watu 28 wakarudi kanisani. Baada ya hapo nikaandaa juma tena lingine la uamsho. Nikaona ka kanisa kanaanza kupata nguvu. Walikuwa na kajengo kanyasi, jengo kanyasi, tofali za tope, kako hivi, kana tumadirisha tutatu nakumbuka, pa kuingilia na pa kutokea huku wahudumu. Yaani watu wanawake wangekaa wakanyoosha miguu hivi, mhudumu anaweza asitoke hapa, maana ka kanisa kanaisha.
Nikaanza kusalisha hapo. Kiukweli nilikuwa nikizunguka wiki mbili pa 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 kwenye makanisa mengine, lazima kila mwezi sabato moja nisali hapo, maana ndio padhaifu na pahitaji kupaimarisha. Lakini nataka nikwambie hivi, kumbe kanisa lilikuwa limejengwa juu ya kamwinuko tu hivi, ni kijijini, lakini kuna ka ardhi kama kamwinuko hivi, kana vi mawe mawe fulani, mawe mawe vi mawe kokoto kokoto, mawe mawe hapo juu. Na hata wakati tunajenga sasa ile kanisa kubwa, tukawa tunachimba tu hapo mawe yale ya msingi tunajengea. Kutojua. Kumbe hapo hako kakilima na hizo kokoto kokoto zote hizo ni dhahabu. Yaani yale mawe yana dhahabu. Dhahabu kali ambayo Nyarugusu haipo, Matabe haipo, na huko kwingine hakuna pote. Hawa masikini wenye kanyumba katope, tunasali juu ya dhahabu. Tukafunga lenta lile jengo kubwa tulilokuwa tunaendelea kulijenga. Kokoto tukapiga piga hapa, tukawa tunaziona kama zina wekundu wekundu na nini. Kokoto bana ni zetu hizo. Tukamiminia lenta. Kumbe lenta tunamiminia lenta ya dhahabu. Nimesema kichwa cha somo kinasema kutofanya nini? Kutojua ni hatari. Yaani kutojua ni tatizo baya, ni afadhali uwe na tatizo jingine kuliko tatizo la kutojua. Tukatengeneza, siku tunatengeneza mle kanisani kamimbari, nikaenda kusimamia, maana mimi mwenyewe ndio mzee wa mimbari na mimbari naipenda na kwa kweli. Tukajenga tofali hivi, tukajenga tukajenga tukajenga, tukamaliza, tukaenda pale kwenye shimo. Tukakuta kuna moram fulani nyekundu, na hiyo moram kwa kweli ni ya tofauti, kumbe ni moram ya vumbi la dhahabu tupu. Tukazoa hiyo moramu, shindilia hapa, wanawake na wanaume wote tunashindilia, na mimi ndio nakanyakanyaga na nasema, hey, mchungaji jitengenezee, hapo ndipo mimbari yako, na hivi unavyoruka rukaga, basi hapo sasa ni wewe tu. Kumbe masikini tunashindilia dhahabu. Huku tunakula chakula cha shida, tunaishi kwa shida, mzee wa kanisa na shida. Shemasi Mkundi alikuwa jirani hapo hapo na kanisa, naye alikuwa na kaploti kake hapo, alishachimba choo, kile choo alichochimba yale mawe aliyoyatoa nje yale yana dhahabu, lakini anaishi kwa namna gani wewe? Kwa shida. Analala kwa shida. Kumbe tunajikwaa kwa yale mawe, tunajikwaa dhahabu. Nikachunga lile kanisa muda wote. Nimekaa pale miaka 4 na miezi 7, ndipo nikahamishwa. Nikapelekwa wilaya ya Karagwe huko mkoa wa Kagera, kwenda kuchunga huko Karagwe. Karagwe nikachunga mwaka mmoja na nusu, ndio nikapata ile basari. Nikaenda Uganda kusoma. Uganda nikaenda nikakaa miaka 3. Nikamaliza 2015. Nikaja kuripoti, nikapangwa mtaa wa Tabora mjini. Nikachunga miezi 4. Nikachaguliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi. Hii ninayoongea jamani, haleluya. Nikachaguliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi, nikapelekwa conference. Conference nikakaa 2016. 2017 tukiwa kwenye kamati kuu, simu zikalia. Njere, njere, njere. Na simu ya kwanza inalia yangu naikata. Sema lakini hao mzee wa kanisa wa huko kote, mimi nishakuwa mkurugenzi, mzee wa kanisa. Nishakuwa mkurugenzi mimi, mambo ya wazee wa kanisa wapi na wapi, naikata. Baadaye mwisho nikachoropoka nikaenda nje. Kaniambia, uko wapi mkurugenzi? Mwambie askofu hapo kanisa linakwisha, kanisa linataka kuanguka, hatari kubwa, dhahabu zimefumuka hapa hapa kwenye mlango wa kanisa. Si unakumbuka ile mawe mawe? Hey, dhahabu tupu. Na mimi mwenyewe kacha akakata. Kumbe mzee wa kanisa naye akainama kuchimba. I say, nikarudi ndani humu, nikasubiri mwenyekiti amalize mambo yake hapo mbele ya askofu. Ndipo nikamuomba askofu, ninakuomba tafadhali, imepigwa simu ya dharura kule wilaya ya Chato, hapo kanisa la Msasa imefumuka dhahabu na watu wanachimba na wametoka sehemu mbalimbali. Na sasa imegundulika kwamba yale mawe tuliyojengea msingi, ukilipiga tu hivi watu wanapiga yowe. Uwe, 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 uwe. Yaani mawe ya msingi sasa. Uwe.
Sasa tunafanyaje? Askofu naye akasema, kwanza wewe ndio uliwahi kuwa mchungaji wa huko, labda ndio unayafahamu nayo mambo ya dhahabu, utaambatana na mjumbe mmoja anayeshughulika na dhahabu nani? Huyu hapa. Na wewe fulani si unasuka, hey, haya safari. Mwazini wapatie hao pesa waanze safari sasa hivi. Tukapewa pesa kuanza safari, kukimbia kwenda. Tunaenda kushuka hivi, ndugu yangu, pamechafuka. Watu kila kona, kila sehemu watu. Hey, kwa Wasabato jamani. Kumbe sasa toka lilipofumuka ile jana yake. Maana pia kutoka Kigoma kuitafuta hiyo Msasa lazima uondoke kesho yake. Na ukiondoka kesho yake lazima ufike saa 9. Toka saa 12 za asubuhi huko ndani ya jimbo. Tunafika ndugu yangu, tunakuta polisi kweli wapo, askari wapo, lakini askari wanafanya nini sasa? Watu wanaendelea kuchimba na askari wapo. Sasa hii askari si mzuie, kwa sasa unazuiaje hapa? Ukizuia jamani jamani hapo unazuia, huku wanachimba. Unazunguka tena jamani jamani acha, huku wanachimba. Baadaye wakatuambia kwamba askari hapa walipo walikuja wale matajiri makota jioni, kila askari akapigwa milioni mbili mbili, kwamba wewe bana kubeba mabunduki unatafutaga hela, pa milioni 2 kakae pembeni, pa milioni 2 kakae pembeni, pa milioni 2 kakae pembeni. Vijana wanaingia kuchimba, fuso zimekaa usiku, zimeondoka fuso 7 za mawe ya hapa. Sasa tumeingia viongozi, piga sasa, tukapiga wilayani, piga tukapiga mkoani, piga mkoani, piga mkoani, tukapiga taifa. Tukawaunganisha na hawa kina Nyaruba, ambao wewe bana una uwezo wa kuaccess kupiga hata wizarani huko. Piga wizarani, wizara ya madini. Na aliyekuwa waziri wa madini kipindi hicho alikuwa tena ndiye mbunge wa Chato, Dr. Kalemani. Naye saa hiyo yakaambiwa anza safari kwenda, wananchi wako wanataka kuuana huko. Kanisa la Wasabato limefumua dhahabu. Pigwa mpaka kwa rais kafika. Rais naye akasema, raia wema wa kwangu wa nyumbani Chato, walindeni tu, onyesheni utaratibu. Lakini akasema hakikisheni Wasabato wametendewa haki zote, kanisa lao na walipwe stahiki zao zote, waondolewe eneo hilo, wapishe uchimbaji. Yule rais naye alikuwa wa pekee, mtu wa Mungu. Akasema wasimamiwe. Ndipo tukaona sasa afisa madini mkoa anakuja, sijui nini RPC. Sasa ikawa ni mshike mshike sasa, hata waliokuwa na chimba sasa wakaona oho, zimekuja sasa zingine hapa. Kaja na wale wenye mamifuko mengi mengi kabisa. Sasa wakaona hapa sasa pamebadilika hali, wachimbaji sasa wakakaa pembeni hapo eneo, lakini limeshakuwa shimo. Yaani ndani ya usiku mmoja ni shimo eneo hilo, shimo tayari. Ila sasa kanisa limezuiwa, limezungushiwa wigo, maana ndio lenye mali. Serikali wakaja wakatusimamia tupige mnada. Tunapiga mnada, tunaujua na mnada wa dhahabu. Ni kuuliza kwamba kwa hiyo sasa mnatupa ngapi? Maana hatujui kipimo cha dhahabu, zimo ngapi humo, hatujui zina uzito gani, hatujui. Yaani kutojua ni tatizo. Ndio akajitokeza madalali hapo, mmoja akasema, oh bwana, mimi sijui ninatoa milioni 80. Sema sawa, huyo mwingine milioni 100. Sabato waondoke hapa na kanisa nitaenda kuwanunulia kiwanja na kuwapeleka huko. Kalikuwepo kwa jamaa tu pole pole kafupi hivi. Nimemaliza kuongea wote. Huyu ametoa ngapi? 80. Mimi natoa mara mbili ya huyu. Kulikuwa jamaa hawapendani, wafanyabiashara wa dhahabu. Alipotoa 80 mmoja akasema 160 kama ni mwanaume toa. Na akitoa naweka zaidi. Sasa sisi tukaanza kusema shtua, yani ashtue basi hata na wakasema kameingia ka fulani. Sasa kumbe wanakafahamu. Kameingia ka fulani, hapo hawezi kukaba mtu hapo. Kaliposema tu 160, milioni 160 sasa hivi hapa. Na wana mabegi. Pesa za wachimbaji wana mabegi hapo hapo. Mmoja akafungua, akamwaga milioni 50, akasema hizi ni advance kabla sijaenda benki. Najua linataka kuzama. Nikamwambia mwazini wangu sasa ameshakuja, nikamwambia vipi mwazini?
Akaniambia huu ni ujinga, utalala wapi? Yaani sasa hivi jioni jua linazama uondoke hapa na milioni 50, benki zimeshafungwa. Wakikufuata unalala nazo wapi hizi? Kaambia mbona wao wanayo mabegi ya hela? Sema hawa wanajua wanavyoishi. Uwezo ukazichukua mwingine hapo ukabaki salama hizi. Utalala wapi hizi? Nilichunga miaka 4 na miezi 7. Naishi juu ya dhahabu, nahubiri juu ya dhahabu, narukaruka juu ya dhahabu. Jamani, hata shilingi sina. Mwisho nika baadaye sasa mambo yalipotulia nikawa na wakaba mmoja, mwambia mzee wa kanisa, na wewe fulani, hivi kweli wewe ulikuwa huwezi kuyafananisha haya? Sema sina wewe mchungaji ulikuwepo, mbona wewe hukuyafananisha? Na wewe ulikuwepo, mbona wewe hukuyafananisha? Sasa yalikuwa hata yafanani. Nikamwambia sasa imetokeaje hapa mpaka mkajua ni dhahabu? Kasema bwana, nili kijana la mzee fulani hapo tu lipagani, lilienda likakaa huko majimboni miaka, limekuja kurudi. Sasa kulikuwa na kanjia kanapita hapo hapo kanisani. Likaja likapita lile kijana likaangalia ile mawe likasema, haya mawe. Likachukua kidogo. Likaenda likagonga gonga hivi likakuta ye ni zenyewe. Kumbe likaja usiku pale kwenye shimo likazoazoa likajaza mifuko miwili. Lilipoenda kusaga hapo, wanaendaga kusaga yale mawe afu yanakamatishwa, likatoa karibia milioni 10 ndani ya mifuko tu miwili. Likachoropoka tena likaja kimya kimya sasa. Likaona mwisho atanigundua, likaja kwa mzee wa kanisa akamwambia mzee wa kanisa, mimi sio msabato, lakini si unanifahamu ni mtoto wa mzee fulani pale. Nakufahamu sana. Ninaomba pale kanisani nipatie tu kokoto tu kidogo. Nimerudi na wajengea wazee choo, kwa hiyo na mimi na kidogo kananika lenta, unisaidiepo tu kokoto kidogo. Mzee wa kanisa anasema tulishakataa. Pale wanataka kutufanyia shimo, wananzengo wote walikuwa wanakuja kuchukua pale. Mwisho tukaona kwamba watakuja kutengeneza shimo ambalo sisi ndio litatugharimu kulifukia. Hilo tulishakataa. Kale kijana nako kajanja akamwambia, sasa hivyo mlikataa mimi sipo. Mlikataa mimi sipo na wala mimi sijawahi kuchukua. Ni sio nyingi, ni debe hizi tu. Yaani tu mifuko tuwili, debe mbili tu. Akasema sasa sikiliza, usiende kuzidisha wala usichimbe chimbe, maana kama ni debe mbili utazoazoa tu za juu. Yaani usiende kuzidisha. Kale kajamaa kakafanya ujanja, kakawa kanachota, kanajaza, kanapeleka ule mfuko mmoja. Wakipita wakikauliza, kasema mzee wa kanisa ameniambia ni miwili. Sasa si unaona tu ni mfuko mmoja ndio nimejaza. Kumbe kila ukijaa ule wa pili kanapeleka. Kila ukija haifiki miwili. Ikitaka kufika miwili mmoja unapelekwa. Ndiko kalikoenda kuja na majeshi sasa mara ya pili, majamaa yakaenda akakashikilia kule Katoro kwamba tutakuua usipotuambia haya mawe unakoyatoa. Ndio jamaa alipomaliza kuuza ndipo akawaambia kwamba kwa Wasabato. Akaja na malori na hao wachimbaji wamejaa ndani yake. Unaweza ukanicheka ukaona kwamba huyu mtu ni wa ajabu. Yani umasikini huu. Jamani, leo mimi ningekuwa naendesha ma V8 haya manini? VXR, maana kama tungelizifahamu mapema na washiriki wangu tungefanya kamradi ketu kawashiriki. Anachimba mifuko kadhaa ya mchungaji, ya mzee wa kanisa, ya kanisa na ya zaka. Jamani. Kwani mungetukamata? Si tungekuwa tunachimba na ya zaka jamani, na yenyewe tunatoa. Nilitoka hapo nikajilaumu. Lakini nikasema lakini Mungu naye ni, unajua Mungu bwana ni pendo. Kuna wakati mwingine labda alikuwa anajua na ujanja ujanja huu ningezipiga kabisa. Tena ningezigundua kabla hawajazigundua labda washiriki. Ningewaambia sikilizeni washiriki, ninahitaji tripu mbili za fuso, kumbe za mawe ya dhahabu. Na nataka kujenga kule kwangu. Kumbe unaenda kusaga nupata mabilioni ya hela. Lakini Mungu alitufumba macho, hatukuyaona hayo. Kutojua ni tatizo. Yawezekana ukawa mwana ATAPE, mwana taaluma, mjasiriamali, lakini unaishi katika upofu wa jambo fulani.
Hujaelewa, unaishi katika giza giza. Na ndiyo maana tumekuja kwa semina hizi, retreat hii, unafumbuliwa macho. Unaambiwa hapa kuna fursa, hii nayo ni fursa, nyanya nazo ni fursa, tikiti ni fursa, hiki ni fursa, afya ni fursa, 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 hapa ni fursa, fursa, fursa. Hebu sema fursa. Kwenye harusi ya wenzako wakiwa wanaoana, yaani ukiona watu wanataka kuoana, ni nini hiyo wewe? Fursa. Kuna uchumba, fursa. Kuna kwaya inataka uniform, nini hizo wewe? Fursa. Kuna ujenzi unaendelea hapa, hata kuwaletea material tu na kuona wewe, nini hiyo wewe? Fursa. Fursa. Fursa bana zinaenda mpaka mbali. Hata akifa mtu siku hizi ni fursa. Si nimetembea tembea mara fulani hapo nikaona kwanza kuna gari moja limekufa pale, limeandikwa funeral sijui nini nini, la kubeba maiti na nini, majeneza kazuri kamepanda juu ila kaisha kufa. Kangekuwa kazima kale. Kwa hiyo mtu akifa wao wanahesabu ni nini hiyo? Nini? Fursa. Fursa. Kuna watu hapa wana saluni zao, nywele zako zikirefuka wao wanahesabu nini wewe? Fursa. Na ukipita wanakuona kama mteja. Karibu. Karibu. Fursa hiyo inatembea. Ila ukizeeka sasa kama kina michenya zikiisha, unasema hapa fursa imefanya nini? Ila ninachowapendea mimi wale watu wa saruni bana. Wale watu wa saruni hawana punguzo. Kuna mzee mmoja akaenda kabisa na upala, tulishabaki tu pembeni humu. Akapigwa zile zile. Ukienda na nywele zimejaa, bei ni ile ile. Tulishakabaki tu pembeni, bei ni ile ile. Ukitaka ota na zingine. Wala hamna kujitetea kwamba mimi nishabaki tu pembeni. Hela ni ile ile. Fursa. Ukitembea bila kuona fursa, yani unaishi maisha mabaya ambayo huoni fursa. Hata humu kanisani watu hawaoni fursa, hata kuja kusali hapa fursa. Jamani, kuwa mwimbaji, mwanakwaya, fursa. Kuna watu humu ni washiriki, hata kuimba haimbi, hiyo nayo kwake sio fursa. Kupewa ushemasi, fursa. Fursa, fursa, fursa. Nimekwambia hata ukuu wa shule Sabato ni nini wewe? Ni fursa. Kila kitu ni fursa. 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 Ukiolewa, si mseme kina mama, ukiolewa na mwanaume, ukioa, ukiona wanawake wengi wamekuwa wajawazito, wamebeba mimba, kama unafikiria juu ya shule, hiyo ni nini wewe? Fursa. Wakizaa wote unawaambia kuna chekechea, Kiingereza kama kazi, katoto kanaongea Kiingereza bado kadogo, walimu ninao, wa nje na wa ndani, wa kike na wa kiume, wana huruma, wanajua ni wataaluma, lete mtoto wako. Nini hiyo wewe? Fursa. Si unaona hapa watu wanakoa watu. Ukiwa na duka la madawa, nini hiyo wewe? Fursa. Waambie kuna coffee ni syrup na kingine inaitwa good morning syrup. Fursa. Lakini mwingine anasema kwamba ni mavumbi tu. Mavumbi tu. Hiyo ni fursa. Maisha yana fursa. Kila kitu kina fursa zake. Ila kutojua ndio tatizo. Shida ya watu wengi, tunapenda kutembea kwenye kutojua jua. Yaani unatembea kutojua, unatembea huku hujui, hujui, jui, hujui, jui. Yaani kila kitu hujui. Nisome madondoo machache hapa alafu tumalize hotuba hii ya kufungua Sabato. Mungu atusaidie tuzijue fursa. Sikiliza hii. Yohana 9 fungu la 4.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya nini? Kazi. Hii ilikuwa ni lugha ya Yesu kuonyesha kwamba haya maisha, yani hilo neno anasema lilikuwa limenyumbulishwa katika mambo matatu. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Moja, Yesu alikuwa anazungumzia kabisa maisha ya kibinadamu, kwamba mwanadamu yoyote ana asubuhi, ana mchana, ana jioni, na kila mwanadamu ana usiku unaomjia. Unapozaliwa ni asubuhi yako, wakati wa ujana, utoto niyo ni mchana yako. Wakati wa ujana una nguvu nyingi, huo ndio mchana wako. Unaweza ukaona mbali, unaweza ukafanya kazi. Fanya kazi ukiwa na nguvu. Kuna usiku wako unakuja, utatamani kufanya, hutafanya kwa sababu ni usiku wako. Na tena komentari moja nasema alizungumzia juu ya kifo, kwamba kuna wakati hutafanya kazi maana utakufa. Fanya kazi ukiwa na nguvu. Lakini mtazamo wa pili tena, komentari inasema hivi, Yesu alizungumzia maisha yake. Unabii wa maisha yake ndiye aliyokuwa ameuweka hapo pia, ya kwamba imetupasa, na ndio maana anatumia wingi pale mwanzoni, imetupasa kuzifanya kazi zake. Halafu anafunga, anaanza umoja, yeye aliyenipeleka. Aliyepelekwa ni yeye, lakini kwenye kufanya kazi anatumia wingi. Wale wote wanaomwamini, wale wote wanaomfuata wanapaswa kufanya kazi zake. Yeye aliyenipeleka, aliyepelekwa ni yeye Yesu peke yake. Usiku waja ambapo mtu hawezi kufanya kazi. Alimaanisha kuna saa itafika atakamatwa, hataweza tena kufanya yale aliyokuwa akiyafanya akiwa pamoja nao. Mtazamo wa tatu wa commentary iliyofafanua hili fungu anasema hivi, alitazama tena Yesu mpaka mwisho. Ni lugha aliyotumia kulichukua kanisa lake lote, kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake aliyenipeleka maadamu ni mchana. Ikiwa rehema bado inasonga mbele, huu ni mchana. Kuna saa zinakuja hatutaweza kufanya kazi, hatutaweza kuhubiri, hatutafanya effort, hatutapeleka vijizuu, hatutaweza tena kuyafanya yale ambayo tungeyafanya. Nenda ukafanye kazi maadamu ni mchana. Akiwa na mambo hayo sasa, tukirudi na kusimama hapo kwenye kanisa, kwamba Mungu amelipatia kanisa lake muda wa kufanya kazi na muda ambao tutakoma kufanya kazi. Testimony Volume 5, kurasa ule wa 9, paragraph ya pili. Anasema hivi, lawama kwa wachungaji. Wachungaji wenzangu, hata mimi ni mchungaji. Lawama kwa wachungaji. Wachungaji na watendakazi wetu hawafanyi wajibu wao wote. Umakini wa watu unapaswa kuletwa katika tukio kubwa ambalo liko karibu sana. Ishara za nyakati zinapaswa kuwekwa wazi mbele ya akili zao. Maono ya unabii ya Danieli na Yohana yanatabiri kipindi cha giza na mmomonyoko wa maadili, lakini katika wakati wa mwisho, wakati tunamoishi sasa, maono yalikuwa yaseme na sio kudanganya. Wakati ishara zilizotabiriwa zinapoanza kutokea, wale wanaongoja, wanaokesha, wanapaswa kuangalia juu na kuinua vichwa vyao na kufurahi kwa kuwa ukombozi wao umekaribia.
Ila ameanza na wachungaji. Ukienda kwenye vyuo vya uchungaji, unaposoma lile somo linaitwa pastoral ministry, huduma ya kichungaji. Na ndiyo somo la kwanza kabisa ujao wa mchungaji, lazima ulisome hilo, pastoral ministry. Huduma za kichungaji zinasema mchungaji ni overseer. Mchungaji ni overseer. Mchungaji anapaswa kuona zaidi ya kondoo zake. Mchungaji anapaswa kuyaona yote. Mchungaji anapaswa kuyafahamu yote. Mchungaji anapaswa kuufahamu wakati. Sijui kwa nini anaanza na hili dondo. Na kisha akifahamu anasema ule ukweli wote na matukio yote yanapaswa kuwekwa wazi mbele za washiriki. Saa imefika, iko fursa ya kutambua nyakati zijazo. Unabii unapaswa uwekwe wazi kwa watu hawa. Wanaweza kuwa wanatape sawa, wajasiriamali sawa, wanataaluma sawa, wafanyabiashara sawa, wamepiga na hela sawa, wamekuwa nazo nyingi sawa, ghorofa limejengwa sawa, na sawa, wanahubiri sana sawa, wanaongoa mno sawa, wanabatiza sana sawa, lakini je, wanaujua wakati wanaoishi? Wanayafahamu matukio ya unabii? Wanafahamu tuko wapi? Kile kitabu cha matukio siku za mwisho kinasema lazima tuwaonyeshe watu wetu tuko wapi katika historia ya unabii. Where we are in prophetic history. Tuko wapi? Ili tunapofanya ujasiriamali, tunapofanya taaluma zetu, tunapopiga kazi zetu, huku tukijua tuko ukingoni. Jamani, haleluya. Usicheze cheze sana na kujisahau. Usizani uwanja ni mpana, uwanja ni mdogo. Nenda ukafanye ujasiriamali, nenda ukafanye vyote unavyovifanya, lakini uwe na knowledge ya unabii. Uyajue yale yanayokuja na ujue utakavyoyakabili. Mambo yanaenda yanabadilika taratibu, tunadhani ni teknolojia, hatua kwa hatua. Si unaona hatua nyingine ambayo nimeigundua juzi nikasema lakini lazima tuwe na akili za akili, tuwe tunaona na kuona, tuwe tunafumbua macho, ili hata unapofanya unafanya, lakini ukiwa umejanjaruka kuliko kwenda kichwa kichwa. Unajua juzi ilitangaza benki kwamba kuna marekebisho ya kupitia ukaguzi wa akaunti. Kasema sawa. Ukienda pale unapigwa picha upya, wanapitia majina yako na ripoti zako upya, inachukuliwa namba yako ya NIDA. Sasa ripoti zako zinaanza kuanishwa huko ndani, sijui zinaoanishwaje. Nataka nikwambie, nataka kufika mahara hapo tu mbele kidogo tunapoenda, hutakuwa na hizo kadi nyingi ulizo nazo sasa hivi. Mimi nikitoa wallet yangu hapa, kadi kibao, mlundo la kadi humo. Hii kadi hii ya NBC, hii ya NMB, hii NIDA ipo, NHIF ya afya ipo hapo, hivi ipo, kitambulisho changu cha kazi kiko hapo. Wanataka baadaye kiwe tu kingapi? Kimoja. Kienda kwenye pesa hicho hicho, danga danga hicho hicho, kwenye mkopo hicho hicho, ukitaka hicho hicho, hicho hicho, hicho hicho, hicho hicho, kwenye matibabu hicho hicho, danga danga da, hicho hicho. Na kweli bana, juzi mimi nimepeleka kile cha NHIF kilipoenda kupitiwa na kufanyiwa hayo marekebisho, niporudishwa nikamwambia unaweza ukakitupa. Nikamwambia nikitupe si ndio hiki kinanisaidiaga mambo? Sema yani hicho wala usiwe nacho. Ukiwa tu na namba yako ya NIDA sasa hivi tayari kila kitu kimeshaungwa kule. Sasa juzi nikaenda hospitali moja rufaa hapo, nisikia vibaya, nikasema ngoja nikafanye check up.
Kwenda kufanya check up, nikasema ngoja niende vile walivyoniambia, nikatest. Nikaenda. Kaniambia kadi ya bima, kaambia sina. Ila nina namba ya NIDA hapa. Akasema sawa. Nikaweka hiyo. Nikatibiwa. Kila kitu kikafanyika. Nikasema yanenwayo linenwalo lipo. Na kama alipo lafanya nini? Sikilizeni wajasiriamali wenzangu na wanataaluma na washiriki mliokuja hapa. Sio saa ya kuendaenda tu unaenda. Unaweza ukaendaenda tu unaenda ili mradi unaenda unajiswaga swaga unaingia. Sasa ukishaanza kugundua hivyo unakuwa na tahadhari sasa. Unakuwa na tahadhari. Naishi kijanja. Nina Yesu. Vingine unakuwa unajua namna ya kupisha. Lakini kama hujui. Siku moja tena ilinitokea jambo jingine la kutokujua. Nikiwa kijana, mimi sikukulia kwa baba yangu mzazi. Nimekulia upande wa mama, kwa bibi yangu kizaa mama. Wale mabibi wa zamani walinichukua nikiwa kadogo. Kwa sababu mimi tu nilipomaliza kunyonya nikakuwa kidogo, mama yangu alifariki nikiwa mdogo sana, kwa hiyo hata sikumfahamu sura yake. Bibi yangu kizaa mama alipoenda msibani, kamuomba mkwilima wake, nipe aka. Baba yangu naye akasema, bana, chukua, kwa kweli aka katanisumbua, katakuwa kanalia, maana mimi ni mtoto wa 9. Mzee akasema aka katakuwa kananisumbua tu kanalia ovyo ovyo, hata hivyo nimeshafiwa hapa sina mke, na kama ni wake hao wengine sasa ambao sio wa kukazaa, yani ndio itakuwa tabu. Haka kwa kweli mama beba. Tena baba akamwambia mama mkwe wake ambaye ni bibi yangu kwamba kama Mungu atakalinda katakuja kunitafuta. Na kweli toka nilipochukuliwa na bibi yangu sikuruhusiwa kurudi tena huko, wala sikumjua baba mpaka nimekuja nikiwa mtu mzima. Nikasema aisee, hapana bana, na mimi nataka nimuone baba yangu na nimuone na kaka yangu, maana kati ya watoto 9 tulibaki wawili. Yule ninayemfuata yupo na mimi wa 9 wa mwisho. Wale 7 wote walioko kule juu hao walimalizwa kufanywa kafara. Walifanywa kafara na bibi yangu kizaa baba. Yeye alikuwa kingi wa huko kwenye falme za giza. Alikuwa mkongwe. Na wanaomfahamu ulikuwa ukimwangalia tu jicho akikuangalia hivi, hapo hapo yani unaweza ukaenda kulala ovyo ovyo. Hajafanya chochote. Kwa hiyo bibi yangu kizaa mama aliponinusuru kunichukua, akiwa njiani akaapa, aishivyo Mungu wake, haka ndiyo mbegu ya mwanangu na mimi nitakuwa naangaliziepo. Waliobaki kama mtamaliza fanyeni nini? Malizeni. Haka na kenyewe nitakuwa naangalizia mbegu ya mwanangu. Kwa hiyo nimekuwa hivyo. Nikaja kurudi kwenda kwa baba yangu. Mimi nina furaha maana ni baba yangu. Wote wakaandamana wajomba kwamba unaenda wapi mjinga wewe? Unafahamu hiyo kona, utatoboa. Nikawaambia sasa nina Yesu, haleluya. Yaani jamani ukiwa na Yesu yani mpaka unasikia raha. Kaambia jamani nina Yesu. Mjomba kaniambia una nani? Nina Yesu. Huyo Yesu ndio wa kwenda naye kwenye ile kona. Unaijua hiyo kona ilivyo kweli? Nikamwambia sijui, mimi namjua Yesu tu, na ninaondoka na ninaenda. Bahati mbaya bwana, nilipoenda kufika naambiwa kwamba bibi yako alishagafariki. Huyo kizaa baba alishagafariki. Nikasema oho, kumbe na wenyewe wanaweza kuwafarikisha wenyewe, yani anawafarikisha wengine na yeye baadaye anafariki. Maana huyu Mungu bana, wewe mwache Mungu awe Mungu. Unaweza kweli ukawafarikisha wenzako baadaye na wewe unafariki tu. Na wewe unafariki tu hivyo hivyo kienyeji kienyeji. Nilipofika kwa baba yangu, baba akanipenda sana, maana sasa nikawa dhahabu iliyokuwa imepotea. Yani na kwa kweli niko pale nyumbani, yani furaha kwa wote, baba anafurahi, kaka yangu akafurahi, ila baba ndiye alifurahi zaidi. Kisha anawaita marafiki zake wazee wengine, anambia niliwaambia nina mtoto mwingine aliondoka akiwa mdogo, ndio hili hapa jamaa sasa.
Sasa siku moja wakawa wanaenda kuwinda. Baba yangu alikuwa ni mfugaji, lakini anafuga na mambwa mengi. Baadaye wanaenda kuwinda. Kwetu ni Meatu kabisa ya karibu kuingia Ngorongoro kule pembeni. Ukitoka pale unatembea kidogo tu unaingia game reserve humo hifadhini, ndio wanaenda kuwinda humo Wasukuma. Samahani kama kuna bwana nyama hapa nimeshashtaki. Wanaendaga lakini kama kuna game, kama kuna askari wanyama pori wanaendaga, hata ukienda kesho utakutana nao. Sasa kwa ndo maisha yao. Baba yangu alikuwa anafuga mambwa. Wakaenda wakawinda siku moja, wakaja na tumunyama hapo tudigidigi nini swala, wakaleta hapo. Tukala nyama tamu kweli, tulaini. Sasa siku nyingine na mimi kwa utundu nikasema na mimi naenda, nikamwambia baba na mimi naenda kuwinda. Akasema wewe bwana umekulia mjini, hivi vya kuwinda utaviweza? Naenda baba, mimi si mwanaume bana, lazima niende. Baba akasema sawa. Kaziita mbwa akazielekeza hapo. Kumbe mbwa bana wanaweza wakaambiwa na wakasikia. Kaambia sasa mnaenda leo kuwinda, lakini mtaenda na huyu mbwa. Mbwa zinafanya mwi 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 mwi, zikapewa chakula. Sasa nikakabidhiwa marungu mawili na mkuki mmoja. Baba akaanza kunipa maelekezo. Mbona sikiliza mwanangu, hujawahi kwenda kuwinda. Porini ni hatari, maana huwa tunavuka tunaingia kwenye hifadhi. Kule kuna simba, kule kuna nyati. Nyati ndio wanyama wa hatari sana. Afadhali simba wao ukisikia kelele tu wanaenda mbele. Lakini nyati anaweza kasikia kelele haendi, na akivamiwa na mambwa mbwa pale anaanza kutafuta watu. Na dawa ya nyati kijana wangu ni kupanda juu ya mti. Mnyama wa hatari ni nyati, jihadhari naye, na ni wengi sana hapo. Na Wasukuma wakiziona hizo huwa hawaendelei kuwinda, wanawinda hizo hizo sasa. Maana wakiliangusha limoja wakigawana nyama ni nyingi. Lakini yameua watu sana humo porini. Jihadhari kijana wangu, nimesema nyati akitokea unafanya nini? Napanda juu ya mti. Napewa maelekezo sasa. Nikamaliza, nikabeba, nikashika na mbwa zangu zimefungwa kamba, nikaondoka. Pembe zikalia pepe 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 pepe, na mimi nimo. Mimi lengo langu ni kwenda kushuhudia, nione wanafanyaje, nipate na visa kama hivi. Yani wala sikwenda kwamba nitaua mnyama. Naua mnyama, wewe umekulia mjini, unaua mnyama unamuuaje? Nikafika huko sasa, watu wanaanza hey, jamani upande wa mashariki. Sasa mnaenda hivi, watu wanazingira hivi na wengine huku. Sasa tumnyama tukikurupushwa huku, mnaambiwa wale huku, kaa chonjo, mlioko kaskazini kaa chonjo, zinakuja huko digidigi na nini nini. Mnakaa sasa sawa, mnakaa sawa, mnakaa sawa. Ni uwezo wa mtu sasa, kakikulenga hivi, ni uwezo wako, unasukuma rungu sasa, piga rungu kabisa, labda na chuchumaa hapo swala na mambwa yamefika. Tayari unataja jina la baba yako, Masanja, Masanja, tayari unaenda kuichukua hiyo, ni ya kwako. Mimi nikaenda tu sasa kuenjoy, yani yako ka muziki na enjoy, yani kakakurupuka kadigidigi bana, cha cha cha. Kumbe digidigi naye ni mjanja. Sasa naambia imekulenga, imekulenga, sawa, kaa sawa. Kakapiga huku pap, nikakaa sawa na rungu, kakapigia huku kap, yani ile kanarudi huku kuja kurudi huku, yani nikaachia, kakapita hapa karibu na miguu yangu. Nikasikia majamaa yananitukana, pumbavu wewe, utaenda kuikuta ile mboga ambayo haina karanga, mjinga wewe. Sijui ni mtoto wa nani, afu ninacheka tu. Mwanaume mzima unacheka. Yaani mimi naumia na kucheka tu kwa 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 kwa. Sema mjinga wewe. Unacheka, umekuja kucheka huku porini wewe. Nikasema oho, kumbe ni wakali tena wa jamaa huku. Maana kama ni mboga si ni yangu mwenyewe bwana. Kwani kuna shida gani? Tukaendelea mbele kidogo, ikapita swala kwa mbali. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Matu. Matu kwa Kisukuma maana yake masikio. Masikio kijana alikuwa mbele yangu. Akarudisha rungu nyuma, akajipinda, akajiminya, akaachia lile rungu lilienda Misri ya risasi, likapiga swala kwenye mbavu mbe. Swala akajikunja akalia fii. Yaani mimi nikacheka mpaka nikakaa chini kwamba jamani, swala anapigwa mpaka anavunjika mbavu, hiyo yote ni nyama tu. Yaani nikutafuta nyama tu kwa aina yote hiyo. Nikaanza kucheka, mengine akasema mjinga wewe. Hivi huyu mmemtoa wapi leo huyu? Kwanza mbwa sijui zilikoenda. Yaani mbwa zimeshanisambaa. Zilipoenda hivi hazikurudi. Nikasema sasa kumbe kuzirudisha wanazirudishaje sasa hizi mbwa? Nikaanza kuita Pajero, Pajero. Mbwa mmoja alikuwa anaitwa Pajero. Pajero, Pajero, Pajero. Sasa Pajero alishaenda mbali.
Sasa tulipovuka tukaingia kwenye hifadhi, ndugu yangu, kuna kimto fulani. Tunapoteremka kwenda mtoni mle, nikaona mbwa kwanza zote zimeenda. Na watu wanasema ndio kama tafunga. Ghafla nikasikia muungurumo ambao sijawahi kuusikia toka nizaliwe. Ndio nikausikilizia hapo. Nikasikia humo bondeni kwenye hilo limto mto. Unasikia ile inalia mbwa. Mbwa wanapigwa. Tayari sauti ya baba. Sauti ya nani? Baba aliniambia ukisikia mungurumo na hatari kimbunge mbunge kinatimuka, ujue ni nini huyo? Ni nyati. Kimbia haraka, panda kwenye nini? Kwenye mti. Nikaanza kukimbia sasa, nikaona na watu wote waliokuwa wameshuka huko bondeni, kila mmoja ndugu yangu anakuja yuko spidi, kila mmoja za kwake, mwenye 120, mwenye 20, mwenye 40, wanakimbia watu, macho yametoka, na mimi bado niko juu. Nikaanza kuendeleza. Sasa nikaona aise Wasukuma na mbio, nikashangaa, wewe unakimbia tu umetoka mjini. Nikashtukia tu majamaa wanapita kama risasi. Shwa, shwa, nikasema kwa mwendo huu nitajikuta nimebaki nyuma. Maana mara ya kwanza nilikuwa najifariji kwamba nyuma yangu wako wengi, hata kama ni mnyama atakula wote hao ndio aje nipate. Sasa nilipoona majamaa yanapita shwa shwa shwa, nikakazana kabisa na shwa, nikasema oho, baba hakuniambia kukimbia. Baba alisema panda juu ya nini? Nikatupa marungu yangu chini, nikarukia tawi la mti, nikaanza kujivuta, na mwingine naye akaniona, naye akarukia, na mwingine naye akaniona, akarukia, mwingine naye akaniona, akarukia. Wakati tunahangaika sasa kukwea kwenda juu, kukwea kwenda juu, wale waliokuweko kwenye ile dhahama waliokuwa kule chini ndio wakatufikia. Uzuri hakunifikia mimi kuwa wa kwanza, akamfikia yule mwenzangu naye anahangaika pale kupanda, na mimi niko huku nakwea. Akatandikwa fimbo yule jamaa pale. Ndio jamaa nalokimbia likamtandika. Pumbafu, wajinga wakubwa nyie. Mnakimbia, anayekuja ni chui, mnapanda juu ya mti wakati chui ndiye anaishi juu ya mti. Oho. Anayekuja anafukuza watu ni chui, halafu nyinyi mnapanda juu ya nini? Nikalisikia vizuri hilo neno. Sikukumbuka matawi yale yaliyonisaidia kupanda. Nakumbuka nilishika tawi moja, la pili nimeshajiachia kama furushi kwenda chini. Na mwenzangu nikasikia turuku turuka turuku turuku tu na nikasikia watu wanadondoka kama maembe, na mimi nikudondoka tu ile pu, yani unadondoka pu ni kama unadundika pu pu na kutembea. Kutojua kinachokuja. Nikajiuliza sana nilipofika kule juu, hivi kweli kama asingepatikana yule jamaa mkorofi wa kututandika na kutuambia wajinga nyinyi mnapanda juu ya mti wakati chui ndiye anayekuja. Jirani na huo mti tuliopigwa tukashuka, ndipo wale chui waliokuja wanakimbiza. Kumbe chui walikuwa wanne mle. Chui mmoja wameshamuua, chui watatu wamebaki. Wanatembeza mkongoto kwenye mbwa. Mbwa akipita karibu akipiga tu hivi, mbwa yani ameshachanwa hapa. Kumbe makucha ya chui yale ni hatari. Akipitisha tu hivi, yani mbwa anatoka huku, unakutana mbwa hana hili, yani pua la mbwa halipo. Mbwa anafanya tu, lakini hana kitu huku mbele. Jirani na huo mti tuliokuwa tumepanda, ndio chui walikuja wakapanda. Ndio walikuja chui wale wawili wakapanda. Mmoja chui alitokomea porini, wale wawili wakapanda hapo. Baada ya kuwa wamefukuza watu, wameuaua mbwa na watu wengine wenye kukwaruliwa, wakaja kupanda hapo jirani na mti tuliokuwa tumepanda. Kutojua. Unakimbia upande kwenye mti, hujui kinachokuja. Tunaishi kama Waadventista wa Sabato, tunakimbia sasa hivi katika mbio za ulimwengu, lakini kiukweli ni wachache kiasi gani kati yetu wanaoyafahamu matukio yanayokuja.
Tunafukuzana na mbio za maisha, mbio za ulimwengu, wakati kwenye hizo mbio kuna mbio za kiunabii na kuna mbio za matukio yanayopikwa, yako jikoni, yako tayari kushushwa na kupakuliwa. Unajua kinachokuja? Unaweza ukafumba macho kupambana na pesa, ujasiriamali, kaka pa pe, unavuna mafaida kaka, pa, mpaka akaunti zako zinanepa. Unajua kinachokuja? Unaweza ukakisovu kwa hela. Unaweza ukazamiria kuweka nguvu yote kwenye hela. Je, kinachokuja unaweza ukakimaliza kwa hela? Tunza nguvu nyingine. Kama utakavyoitafuta fedha kwa nguvu zote na dhahabu kwa nguvu zote na fursa kwa nguvu zote, nenda ukatafute hazina ya neno la Mungu iliyostilika ya kiunabii, ujue unaishi wakati gani, ujue na namna ambayo utakuja kupita. Tukio hili nitalipitaje? Katika hili likitokea tutapitia wapi? Hapa pakifungwa tunapenyea wapi? Nenda ukawe makini kulitafuta hilo pia, na wala usiseme kwamba hatuko katika nuru. Tuko katika nuru. Testimony Volume 5, sura ya kurasa ule wa 10 paragrafu ya kwanza anasema nini hivi? Lakini ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Jamani, haleluya! Asante Mungu, wote hawatakuwa wamebembelezwa kupata usingizi katika vitanda visivyo na usalama. Bado watakuwepo waaminifu ambao watatambua ishara na alama za nyakati. Wakati idadi kubwa ya wanaoukiri ukweli wa leo wataikana imani yao kwa matendo yao, watakuwepo wengine watakaovumilia mpaka mwisho. Semeni amina. Hatumo gizani. Dada White anasema wote hawatabembelezwa katika vitanda vya usingizi usio na usalama. Anasema wote hawatabembelezwa kupata usingizi katika vitanda visivyo na usalama. Bado watakuwepo waaminifu ambao watatambua ishara na alama za nyakati. Wakati idadi kubwa ya watu wanaokiri ukweli leo wataikana imani yao kwa matendo yao, watakuwepo wengine watakaovumilia mpaka mwisho. Kitabu cha Shuhuda cha 5 kurasa wa 10 paragrafu ya kwanza. Je, utakuwa miongoni mwa wale watakaobembelezwa na ulimwengu huu na kulala katika vitanda visivyo na usalama? Ama utakuwa miongoni mwa wale watakaobaki, watakaozitambua alama na ishara za nyakati? Wanapiga pesa sawa, jasiriamali sawa, wana taaluma zao sawa, wana kazi zao sawa, wana miradi yao sawa, tena ni mikubwa sawa, lakini wana nuru ya jicho la unabii. Wanazitambua nyakati na wanatambua cha kufanya. Mungu atusaidie tukaishi kama wajasiriamali wajanja, wana taaluma wajanja, walio na taaluma ya mambo ya ulimwengu, lakini wana taaluma ya mambo ya nuru ya maisha wanayoyaishi. Mungu atusaidie tukaishi hivyo. Wale wanaosema Mungu niwe miongoni mwa lile kundi la watu, nisaidie, watakaozitambua alama na ishara za nyakati, wale ambao watasimama upande wako, sio wale ambao wataikana imani yao kwa matendo yao. Nipe kusimama upande wa wale watu watakaozisoma na kuzifahamu ishara za nyakati. Punga mkono wako, simama kwa miguu yako miwili. Tunao wachungaji kadha wa kadha humu ndani. Kwa kuwa tumesoma hili neno linasema wachungaji ndio wanaopaswa kuyaweka haya mambo mbele za watu wao. Tena anasema tumelaumiwa sana kwamba hatujafanya wajibu wetu wote. Ila hasemi kwamba hatufanyi wajibu. Anasema tunafanya wajibu lakini hatujafanya wajibu wetu wote. Mama White hajatulaumu kwamba hatufanyi, tunafanya, lakini hatujafanya wajibu wetu wote kuweka unabii mbele za watu ili waishi Kwa nuru wanafahamu. Wakipanda juu ya mti wajue mnyama anayekuja ni yupi. Wakikimbia wajue unakimbizana na nani. Wakitembea wajue wanatembea kwa nini. Wanaweza kupanda juu ya mti wakati anayekuja ndiye anaishi juu ya mti. Hilo huwa silisahau. Na niliporudi, unajua mimi nilikaa mbali mpaka walipoziua chui. Nikawa nauliza kwamba vipi, zote kabisa au? Wakaniambia baadaye kwamba zote, wewe mjinga njoo. Zote. Maana kuna tujamaa kumbe tulikuwa na mishale, tukaitwa, tukaanza kuzilenga tu hizo zilizokaa humo juu ya mti, ti ti, na ile mishale ina sumu. Baada ya muda chui alikuwa anajitahidi kama mwanaume, chui chui chui, baadaye chui analewa analewa, chini chini, mpaka niliposikia zimekufa zote ndio nikarudi. Sasa nikarudi kuona rungu zangu zilipo, maana rungu ndio niliziacha hapo. Hakuna kukumbuka rungu kwenye hali ya hivyo. Rungu zangu zilipo kwenye mti, na pale chui alipodondokea aliyepigwa nini? Mshale. Nikasema asante Mungu, umenisaidia, nimepata na somo. Na tena ule mti niliupita tu kwa kuwa haukuwa na matawi mazuri. Yawezekana ningepanda huo huo kama ungekuwa na matawi mazuri. Ambao ndio chui walikuja wakauawa hapo. Nasikitika kwamba jambo hili ni sawa na sisi washiriki. Tunakimbia kwenye ulimwengu ambao hatuutazami unabii unasema nini. Mipango ya Ibilisi ambayo kiunabii Mungu alikuwa ameshaifunua, roho ya unabii, unabii wa Danieli, unabii wa Ufunuo umesema mambo yote yalivyo wazi, mitego atakayoitega. Lakini hiyo sasa hatuiangalii, tunaangalia tu maisha haya tunayokimbizana nayo. Tutapanda mti ambao ni wa hatari. Tutabana kwenye kona ambayo kumbe jamaa ndakaa hapo hapo. Unaweza ukasema nikimbie nikakae, kumbe hapo ndipo huwa nakaa. Kule kwetu huwa kuna simulizi la jamaa mmoja aliyekimbia akaenda akaona shimo kubwa, halafu akaingia kwenye lile shimo kujibanza. Kumbe lile shimo ndilo joka kubwa huwa linakaa kwenye lile shimo. Nalo limetoka limeenda kwenye ziara zake, likarudi likamkutia humo humo. Kilichomsaidia ni kwamba nyoka huwa haingii kichwa moja kwa moja. Nyoka huwa anaingia anapinda kona, kichwa ndio kije mlangoni, halafu hili likiwiliwili ndio linaanza kuingia tu huku, kichwa kiko hapa hapa. Kwa hiyo ukikimbiza nyoka usiwahi kwenye shimo. Kichwa ndio huwa kiko mbele, yani huwa anaingia anageuka tu kichwa anakibanisha hapa, likiwiliwili linaingia huku. Kwa hiyo yule jamaa likiwiliwili likaingia likaingia likaingia, kiwiliwili likiwiliwili la nyoka likambanisha. Kwa hiyo ni kutulia hapo, ni kupumua na kujisaidia pole pole kwa msururu kama leli, yani na kusubiri mpaka nyoka tena aje apate njaa kesho atoke. Na nyoka naye labda alijiuliza kwamba mbona leo nimebadilisha ka kitu huku kama kanacheza cheza, lakini basi kwa kuwa hawezi tena na yeye kwendako, maana limwili ndio limebanako. Akasema anyway, kama angejua Kiingereza nyoka angesema anyway, by the way, hana meno haniumi, achana naye. Jamaa alitulia usiku kucha. Joka lilipokuwa linatoka ndio safari yake, linamalizikia linaenda, na yeye anatoka ana cross kona nyingine. Tunaweza tukajikuta tumeingia mahali ambapo sio salama. Fumbueni macho, tujifunzeni unabii, tujifunze ujasiriamali sawa, tujifunze uwekezaji sawa, tujifunze sawa, tujifunze kuzipata pesa sawa, piga hela nyingi sawa, lakini bora upige hela nyingi ukiwa na Yesu. Ukiwa na nuru ya kujua yanayokuja, utajua hata namna ya kufanya na zile hela. Ningekuwa na nafasi ningesoma hapa, anasema hata wale watakaozipata pesa, anasema zilitumiwa vibaya, pesa ambazo zingelitumika kwa ajili ya kusaidia kazi ya ufalme wa Mungu wakati huo, watu walizitumia namna gani? Vibaya. Wakazitumia kwa anasa tu za mambo mengine ya ulimwengu baada ya kuzipata, kwa sababu hawakujua ni wakati gani. Walizani ni mchana, kumbe ni jua linataka kuzama. Mungu atubariki.
Nimemwona mchungaji Steven Ngusa, naomba uje hapa mbele. Mchungaji mwingine yuko hapo, Masiru. Mchungaji Masiru tulikuwa naye wakati fulani, sijui yuko hapa. Deus Masiru, pastor, uko mahali fulani? Hayupo kati yetu. Wengine sasa siwajui majina, nafahamu wachache na mimi mnisamee tu. Mtu mmoja, mchungaji mwingine ambaye simjui jina hapa, njoo hapa. Hawa walikuwa wahudumu huku, nataka walioko huku. Mchungaji mmoja aliyoko huku, sijalijua jina lako, njoo hapa mbele. Peter Joseph. Ase, watu wanapenda kusoma majina. Peter Joseph, sasa ndugu yangu ningekujua wapi? Basi hawa wawili jioni ya leo watuwakilishe kama wachungaji wetu. Tunalaumiwa na Mungu, tuwafundishe watu hawa unabii. Sasa wanafundishwa ujasiriamali kwenda kutafuta hela. Sisi kumbe tuwafundishe unabii kwamba pamoja na hela mtakapozipata zileteni haraka kwa Yesu. Tumalizie majengo, tuhubiri injili, tumalize kazi, muda si wenyewe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo watatuombea wachungaji hawa jioni hii ya leo. Tatuombea Pastor Joseph, alafu atamalizia kutuombea Pastor Steven Ngusa. Tuweke mikononi mwa Mungu. Tukitoka hapa, kila mmoja kafanye juhudi ya kufahamu nini kinakuja, uko wapi na tunaenda wapi. Tutapata maiki nyingine ya pili.
Basi niwalike tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu mwema, tunasema asante kwa jioni nyingine, jina lako litukuzwe. Asante kwa ujumbe ambao imekupendeza kila mmoja wetu apate kusikia jioni hii. Ni kweli Bwana, tunakiri kila mmoja wetu tumefanya kinyume na mapenzi yako. Tunakusihi Bwana utusamehe. Jioni ya pekee tujiweke mikononi mwako kama wachungaji, kwa zamana uliotupatia kila mtu mmoja kwa kazi yako, tufundishe kuzijua nyakati, tuelekeze yale ambayo ni mapenzi yako, tupe nguvu na uwezo wa kuambia wale ambao umetukabidhi kuwasimamia wajue ya kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, na kwamba muda sio mrefu Kristo unakaribia kurudi. Tusaidie tufanye wajibu wetu. Washiriki waliosikia ninawakabidhi mkononi mwako. Kila mmoja kamfumbue macho akapate kuona kwa kazi yake, kwa utumishi wake, kwa biashara yake, na kwa chochote kila anachokihusisha nacho kikalete matunda katika utumishi wa kazi yako, ili kila tunachofanya kiwalete wengine miguuni pako, ili ujapo tuwe na furaha katika vile ulivyoweka miguuni kwetu na kusema kwamba vilifanya kazi ya kuwaleta wengine kwako. Tutie nguvu jioni ya leo, tuandae wote kwa ajili ya uzima milele. Endelea kumtumia tena mtumishi wako Pastor Paul Shigela kwa wakati mwingine kuandaa watu wengine zaidi kwa ajili ya uzima milele. Sikia kuomba kwetu na Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, tukiomba na kuamini katika jina Kristo, amen.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, inaungana na mchungaji Peter Joseph ambaye amemaliza kukuomba kwa niaba ya mkutano huu. Baba wa mbinguni, umetumia visa na vielelezo vingi kwa kusaidia watu kutoka dhambini. Visa hivi ambavyo mchungaji amevitumia kama vielelezo havikuwa vya utani wala mzaha. Shetani amedhamiria kupoteza watu, lakini wewe umekusudia kuwaokoa, na kusudi lako la wokovu linaelekea kufikia mwisho ili ujipatie watoto wako watakaookolewa. Tunakushukuru sana kwamba jioni ya leo umetoa maonyo na ujumbe wa pekee ambao unatoa tahadhari kwa ulimwengu unaoenda kupotea. Hiyo miti ambayo imesemwa hapa na mashimo yaliyosemwa hapa vinafananishwa na maficho ya adui ambayo huenda hatuyajui wakati mwingine.
tukidhani huko ndio mahali salama na kukimbilia huko, kumbe ni mahali pasipofaa. Tupatie masikio na macho ya utambuzi kuweza kuziona dalili za nyakati na kutambua hatari zilizoko njiani. Neno lako ambalo umeliweka, kama tunavyoimba mara kwa mara, nipe Biblia nipate kuona hatari zilizoko duniani, likawe wazi kwetu kutuonyesha mahali palipo salama pa kukimbilia. Tunaomba kwa ajili ya mkutano huu ambao umedumu hapa kwa siku takriban 3, wajasiriamali na wanataaluma ambao mafundisho yametolewa kuwasaidia kwenda kuinua hali za uchumi, kuwekeza, lakini wekezo kubwa kuliko yote ni wekezo la kwako. Tunaomba kwa ajili ya yule yeyote ambaye hakuwa mwaminifu kurudisha zaka yako takatifu. Amekuwa akiila huku huenda anatoa kidogo kidogo, lakini baada ya maneno haya, saidia kila mmoja ambaye hakuwa mwaminifu kwenye upande huo, ili arudi kwenye mstari ulionyooka aweze kubarikiwa. Kama kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine walifanya dhuluma katika biashara, wakaenda kinyume na mapenzi yako, wakaharibu mahusiano ya wewe na wao na hata na watu wanaofanya nao biashara, tunaomba ukawasaidie kurejea kwenye njia yako. Lakini Bwana, tunajua fedha imekuwa ni shina moja la mabaya yote. Kupenda fedha ambako ni kupenda kwa tamaa inayopelekea watu kutenda dhambi. Wengine kwa fedha wamepoteza maisha ya wenzao, na wengine kwa fedha wamelikana jina lako. Wengine kwa fedha hata wakafanya kazi na siku ya Sabato, ili hali wakijua kwamba maingizo yanapaswa kukoma Ijumaa jioni. Baba, tunaomba saidia kila mmoja kwa njia yoyote kupitia shughuli zake aliyetanga mbali, mrudishe tena kwenye njia yako Bwana. Tunaomba utakaso katika wakati huu. Ni kweli fedha zinamiminika na zitaendelea kumiminika, lakini unapotakasa mioyo yetu, tufungulie macho kuona mahitaji ya utume. Fedha hizi zikafanye kazi ya utume, kusaidia kazi yako kusonga mbele na kuwasaidia watu ambao wewe umekusudia wasaidiwe kwa fedha hizo. Maana kuna watu wanaangamia, wengine kwa njaa wakati watu wameshiba, wengine kwa magonjwa wakati wengine wana afya njema, wengine kwa shida mbalimbali ndani ya familia wamepambana lakini hawapati, lakini wenzao jirani tu hapa wamepata. Tunaomba uwape watu wako macho ya kiroho kuweza kuona jinsi watu wanavyoangamia, fedha hizi ambazo siku moja zitatupwa barabarani kwa sababu hazikufanya kazi yako, zifungulie mirija ya kwenda kufanya kazi ya utume. Neema yako iwe pamoja nasi, umbariki mtumishi wako ambaye amesimama kuhubiri neno la pekee. Hata kesho atakuwa na wasaa wa kunena na watu wako. Tunaomba ukampatie tena mafunuo mengine. Mwisho wa yote, tusaidie tuandamane na wewe mahali popote tunapoenda hadi tufike uzima wa milele. Tunaamini umesikia maombi haya na utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.